Jambo, nataka kueleza kuhusu maelezo kidogo kuhusu coronavirus. Hapa Finland na kwa ulimwengu mzima kuna hiyo ugonjwa ambayo inaambukia, yaani ni virus ambayo wanaita coronavirus. Inaambukia haraka haraka sana na inaleta mafua au kikohozi kwa watu ambao hiyo ugonjwa ikikufikia unakuwa na kuumwa kwenye shingo huko ndani, kikohozi, unakuwa na joto nyingi, yaani moto mingi kwa mwili, na watu wengine inaleta shida ya kupumua, pia na kuumwa kwa mwili wote mzima, unasikia kila fasi yote inauma. Mara nyingine kuna wengine ambao wanakuwa na hiyo shida ya kuharisha. Hizo ni kama ni shida moja ambazo zinaonekana ni kama matokeo ya hiyo ugonjwa. Lakini ikikufikia ni ugonjwa ya kawaida, ni mafua ya kawaida, usishituke sana. Ikikufikia kwa mtu ambaye sio mgonjwa ambaye ana hiyo ugonjwa wa miaka, yaani ile ugonjwa wa siku nyingi, au kama sio mtu mzee sana, ni ugonjwa ya kawaida. Baki nyumbani, utulie, kunywa sana vitu ya joto kidogo, chai na vitu vingine. Tumia madawa hiyo ya antibiotic, yaani ile ya kutoa hiyo joto, na utulie, ubaki nyumbani, usiendelee kuzunguka zunguka kwa watu wengine, ili usiambukize watu wa familia hata na marafiki wengine. Kwa kuhusu hii ugonjwa, serikali ya nchi imetoa sheria zifuatazo ili wazuie hiyo virusi kuambukiana na kuendelea zaidi. Wametia sheria hizi kwamba masomo ifungwe, fasi ya sport au ya kuchezea ifungwe, makanisa na fasi yoyote ambapo watu wanaweza kukutania, watu ambao wapo juu ya watu 10 haikubaliwi tena. Kwa hiyo tujilinde sana kukutana tupo watu wengi. Kitu cha pili, wamesimamisha hata mashule ya watoto wadogo, watoto wapo nyumbani, lakini masomo inaendelea kama kawaida. Watoto wanapata hizo devoir za kufanyizia nyumbani na masomo ya kusomea hapo nyumbani, yaani wazazi tuna hiyo jukumu ya kuwasaidia watoto hapo nyumbani. Yaani tujilinde sana kukutana tupo watu wengi kuliko watu ambao wapo juu ya watu 10. Na kufuatana na hii shida, serikali imetia tena sheria kwamba makanisa, mashirika, mambo yote, ma event fulani ambayo ilikuwa imetayarishwa yote imesimamishwa. Kwa hiyo tuheshimu hiyo na ni vizuri ili tuweze kuzuia hiyo ugonjwa kuambukizana kwa watu wengine. Jinsi gani tujilinde hiyo ugonjwa? Wewe binafsi, familia, watu wa familia, hata na marafiki. Namna gani tunaweza kujilinda hiyo ugonjwa? Kufuatana na sheria zao au maelekezo ambayo wametoa, ni vizuri kujilinda Watu wengine wanatumia hiyo, sijui naita nini kwa Kiswahili, ni ile dawa za kusafisha mikono za kuua hizo mikrobi. Lakini ni vizuri kunawa mikono kwa maji. Tumia sabuni na unawe mikono kwa dakika 20 inatosha, lakini uoshe mikono kabisa sana. Kitu cha pili, kwa sababu ni homa ya kawaida hiyo, mara nyingine inaambukiana sana ukigusa kwenye hali ya uso. Yaani ukigusagusa kwa pua hapo, kwenye mdomo, kwenye macho, hiyo virusi inaambukiana zaidi sana kwa hii hali, kwa hii upande wa uso hapo juu. Kitu cha tatu, ikiwa una kohoa au una hicho kikohozi, baki nyumbani. Usiendelee kuzunguka bila kuuliza waganga ili waweze kujua kwamba inaweza kuwa hiyo virusi ya korona. Kitu cha nne, ukiwa una hiyo kikohozi ya kawaida, unaweza kwenda dukani, unaweza kwenda kwenye farmasi, kwenda kutafuta madawa, lakini ujilinde kukaribia sana mtu mwingine ambaye yupo karibu yako. Na ukikohoa ni vizuri ukohoe ukitumia kwenye kukohoa hapo kwenye nguo yako hapo, lakini usitumie mkono kwa kukinga hiyo, kwa sababu hiyo virusi zinabaki kwa mikono. Ukigusa kwenye chuma, ukigusa kwenye kitu chochote inabaki hapo, na mtu mwingine ambaye anafuata hapo anaweza kuambukiana na hiyo ugonjwa. Na ikiwa unajisikia kuumwa hivyo, baki nyumbani, tulia, uchukue madawa, ukunywe sana maji au chai, vitu ya moto tu ambayo inasaidia kupumzika. Na ikiwa unaumwa kichwa, pia unaweza kutumia paracetamol au kitu chingine, Burana au hivi madawa ya kushusha hiyo maumivu. Lakini ukifikia kwa kiwango ambacho unaanza kujisikia kwamba hauwezi kupumua vizuri, ita haraka haraka kwa waganga, kwa hiyo hospitali ya hapo karibuni na hapo ambapo unakaa. Hapana huko kwenye hospitali mkubwa huko. Unaenda kwa hiyo hospitali ya hapo karibu, hiyo ndio wanaanza kukutunza, wanakueleza ni nini ambayo inaweza kufuata. Na watu ambao watakupokea inawabidi nao wajitayarishe ili waweze kukupokea. Kwa hiyo ukiumwa sana, unajisikia kwamba unashindwa kupumua, unaweza kuita tangu siku ya kwanza na kufikia siku ya tano. Unaweza kutumia kati ya saa 2 na saa 10. Unaweza kuita kwa namba hii 014 266 0133. Narudilia hiyo namba, 014 266 0133. Na ikiwa hiyo maumivu inaendelea kuwa mengi sana jioni nyuma ya saa 10, hata na weekend, unaweza kuita kwa namba hii ifuatayo: 116 117. Narudilia hiyo. Ikiwa ni jioni nyuma ya saa 10 au weekend, unaita kwa namba hii 116 117. Na maelezo mengine unaweza kufuatilia kwa mtandao au kwenye website ya mji wa Jyväskylä. Kwa hiyo hapo mwanzoni tu ukiingia kwa hapo kwa website ya au mtandao wa Jyväskylän kaupunki, hapo utaiona maelezo kuhusu coronavirus. Asante sana na tuheshimu hiyo.